Wote ambao mmeweza kujumuika na sisi katika shughuli hii maalum ya kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Na kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Wazo, Mheshimiwa Leonard Manyama, kwa kuweza kukubali mwaliko wetu wa ghafla, lakini ukaamua kuacha shughuli zako zingine kwa ajili ya kuja kujumuika na sisi. Jamani, karibu tumpigie sana makofi. Kuwashukuru walimu wa shule za msingi Kisauke pamoja na Nakasangwe kwa kukubali kuja kujumuika na sisi na pia kuja na watoto wetu wa shule hizo kwa ajili ya kusherehekea pamoja. Tuwapigie makofi. Kuwashukuru wenzetu wa Art in Tanzania kwa kukubali kujumuika pamoja na sisi kuandaa shughuli hii ambayo ni muhimu sana kwa watoto wetu. Wao kama Art in Tanzania pamoja na ugeni wa delegate yao ambayo imejumuisha wapo raia kutoka Ufaransa. Those one from France, please, if you can stand up. From France. Yes. Can you put your hands together for them? They came from all over, from Ufaransa, France, to Tanzania to come and join us here today. Put your hands together for them, please. Wale kutoka Uingereza, England, please stand up. Hao wametoka Uingereza. Thank you very much. And then we have one person from Italy. Huyu ametoka Italia. Thank you. We have got another person from German. Yes. Dogo kwa ajili ya watoto wetu. Hawa watoto hawa ni watoto ambao wako kwenye mikono yetu kama shule, lakini wapo kwenye mikono yetu kama jamii. Siku yao hii ni muhimu sana kwa sababu maalum. Wote mtakumbuka, kwa wale ambao tulishazaliwa mwaka 1976 yalitokea mauaji ya watoto kule Afrika Kusini, Soweto, watoto waliokuwa wanaandamana kudai haki na wakauawa. Sasa kuanzia wakati ule Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU kipindi kile waliamua kuwa tunasherehekea siku hii ambayo tarehe 16 ya mwezi wa sita kila mwaka kwa ajili ya kulinda haki za watoto. Sasa sisi kama Tanzania pia tunasherehekea siku hii miongoni mwa nchi zote za Afrika. Haki za watoto ni muhimu, Mheshimiwa Diwani, kama unavyojua, na inabidi kwa siku kama ya leo tuchukue nafasi ya kusherehekea, lakini vile vile watoto wenyewe waelewe siku hii kwamba ni ya kwao. Basi pale ambapo watoto wenyewe wanakuwa hawajui haki zao, basi wajue siku kama ya leo kumbe kuna siku ambayo inazungumzia haki zao. Wako watoto wengi sana ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini mazingira magumu mengine yanasababishwa na sisi binadamu wenyewe, kwa maana kwamba tunashindwa kutimiza wajibu wetu kama wazazi, tunashindwa kutimiza wajibu wetu kama walezi, tunashindwa kutimiza wajibu wetu kama viongozi. Matokeo yake watoto hawa wanajikuta wamepoteza haki zao za msingi. Nashukuru, nilikuwa nimesahau kumtambulisha inspekta wetu wa deski la jinsia kutoka kituo cha polisi, lakini nichukue nafasi hii kushukuru kwamba umefika. Hii ni nafasi ambayo utapata nafasi ya kuelezea hawa watoto ile nafasi ambayo wanayo na nyinyi kama dawati la jinsia, jinsi ambavyo mnawalinda na kutekeleza sheria za watoto kupitia katika jeshi la polisi. Msingi kabisa ya kulindwa kutokana na madhira yoyote yale au hatari zozote. Sawa? Tuko pamoja? Mnayo haki ya kusoma. Sawa? Wazazi wako wana haki ya kukupatia elimu. Bahati nzuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi kujenga shule za kutosha, lakini vile vile elimu imekuwa ni bure. Shule zimejengwa nyingi sana. Kwa hiyo hakuna mzazi ambaye anaweza katoa sababu kwa nini mtoto wake asiende shule. Kwa hiyo hiyo ni haki yako ya msingi.
Kama mzazi wako atakuwa na uwezo zaidi, anaweza kukupeleka shule yoyote ya private, lakini kama uwezo wake sio mkubwa, vile vile unaweza ukasoma shule ya serikali ambayo nayo inatoa elimu kama hii inayotolewa kwenye shule za private. Kwa hiyo haki ya kusoma, kupata elimu ni haki yako ya msingi. Tumeelewana watoto? Kwa hiyo nyinyi muwe mabalozi, msikubali kumuona mtoto yote anazagaa mtaani kwa sababu yoyote ile. Mna sababu ya kuuliza kwa nini wewe mwenzangu usomi wakati serikali imetoa elimu bure. Tena juzi serikali imepitisha bajeti ya kuhakikisha elimu bure inakwenda mpaka kidato cha 5 na 6. Hebu ipigieni makofi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo lazima tuseme Mama Samia anaupiga, anaupiga, Mama Samia anaupiga. Mpigieni makofi Mama Samia. Kwa hiyo una haki ya kupewa chakula ni haki yako. Mzazi ajitahidi ahakikishe kwamba unapata chakula na unapata chakula bora. Lakini haki zingine, una haki ya kupata mavazi, si ndio jamani? Na haki zinginewe ambazo wenzangu watakuja kuzitaja. Kwa hiyo kwa hizo chache niombe mzingatie, lakini pia mzipiganie haki zenu zisiwe za kuomba. Nikisema mzipiganie haina maana uende uzungumze vibaya na mzazi wako, baba na mama. Nyinyi watoto mna hekima, ni kumkumbusha mama au baba wajibu wake. Sawa eh? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa sababu wazungumzaji ni wengi, niwapongeze watoto wa Mother of Mercy, shule ya msingi Kisauke na shule ya msingi Nyakasangwe kwa kujumuika pamoja sisi wote hapa. Haya, asanteni sana.
Mother of Mercy oye! Ndugu mkurugenzi wa Mother of Mercy Foundation, ndugu yangu Mbelwa, mkuu wa shule yetu ya Mother of Mercy Junior Academy, wageni wetu waalikwa, walimu kutoka shule za jirani za Nyakasangwe na Kisauke, dada yetu Inspector Cecilia, mkuu wa dawati la jinsia wilaya yetu ya kipolisi ya Mabwepande, vijana wetu, wanafunzi wetu kutoka Kisauke, Nyakasangwe, lakini na wanafunzi wenyeji wa Mother of Mercy Junior Academy. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu zangu, nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema. Tumekutana tena siku ya leo tunapoadhimisha na kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Mimi nimpongeze sana mkurugenzi wa Mother of Mercy Foundation kwa kazi kubwa na nzuri ambayo amefanya na anaendelea kuifanya ya kutuandalia tukio hili la leo. Kwa kweli namshukuru sana pamoja na timu yake kwa maandalizi haya, na mimi niseme hii ndio imekuwa sherehe yetu ya siku ya mtoto wa Afrika ndani ya kata ya Wazo. Hongereni sana sana Mother of Mercy Foundation na Mother of Mercy Junior Academy. Ndugu zangu, mkurugenzi wetu ameeleza vizuri juu ya historia ya sikukuu ya leo, lakini pia na mwakilishi wetu kutoka Art in Tanzania naye ameelezea vizuri sana juu ya historia, kwa nini tunasherehekea siku hii ya mtoto wa Afrika. Na mimi nisingependa kuirudia, lakini nitasema machache. Lakini pamoja na pongezi ambazo nimetoa kwa Mother of Mercy Foundation, nitoe pia shukrani na pongezi kwa taasisi yetu ya Art in Tanzania ambao ni washirika na marafiki wakubwa wa Mother of Mercy Foundation kwa kushirikiana na sisi kuiandaa siku ya leo. Art in Tanzania nawapongeza sana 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 sana. Lakini pia nitoe pongezi zangu za dhati kwa wageni wetu kutoka nchi za Ulaya. Nimeambiwa wapo waliotoka Italy, wapo waliotoka Uingereza na wengine Ufaransa. Tuko nao siku ya leo. Kwa kweli Art in Tanzania mimi nawapongeza kwa kutuletea wageni hawa. Ninajua mnaendeleza kauli mbiu na kazi kubwa anayofanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kuitangaza nchi yetu katika eneo la utalii, na akaamua yeye mwenyewe kuwa main actor, actress wa Royal Film ambayo inatangaza vivutio vyetu. Art in Tanzania, mimi nawapongeza sana, mmeamua kumuunga mama mkono kwa vitendo. Ninapoona wageni hawa, ninajua ni kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba taifa letu linazidi kutangazwa. Na mimi niwahakikishie kama diwani wa kata hii ya Wazo, nitafanya kazi kwa karibu na taasisi ya Art in Tanzania ili kuendelea kuwavutia wageni wengi kuja ndani ya taifa letu la Tanzania. I would like to extend my warm welcome to all of our guests from different European countries. You have come in Tanzania. I know this is the outcome of the royal film that our president acted. And Tanzania is a very stable country, as you can witness. No political violence. These people are so lovely. So I warmly welcome. Come again, once again. And once you go back to Europe, tell all other European people about the goodness of our country, and we love you people. We warmly welcome once again, pay a visit in Tanzania. We really appreciate your all. Ndugu zangu, mimi niwe na machache tu ya kusema. Kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika inasema tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake na jiandae kuhesabiwa. Nitoe wito kwa wazazi tunaposherehekea siku hii. Mkurugenzi ameeleza mengi, mwakilishi wa Art in Tanzania ameeleza mengi, lakini pia na afande wetu Cecilia ameeleza mengi juu ya ukatili wa kijinsia. Na ndiyo maana kauli mbiu inatuhimiza sana wazazi na jamii yote kuwalinda watoto wetu. Tusipowalinda watoto wetu, hatuna taifa la kesho. Tanzania hii tunayoiona itaendelezwa na hao watoto wetu. Tukiwaacha watoto wetu wakaharibiwa na vitendo vya ukatili. Ameeleza hapa mkurugenzi na mwakilishi wa Art in Tanzania kwamba matukio ya ukatili kwa watoto, ama wamebakwa, ama wamelawitiwa, au wamepigwa vibaya na kuumizwa, yanaripotiwa katika jamii zetu matukio 600 kwa siku. Hii ni hatari sana. Maana yake ni kwamba tusipoungana kuwalinda watoto wetu, tutaliangamiza taifa letu. Mimi nitoe wito kwa wazazi ndani ya kata ya Wazo, manispaa ya Kinondoni, lakini na Tanzania kwa ujumla. Vitendo vya ukatili wa watoto vimekithiri. Niwaombe wazazi, tuwalinde watoto wetu, tuhakikishe watoto wetu wako salama wanapokuwa nyumbani na mahali popote. Tuhakikishe watoto wetu wako salama. Tusimwamini mtu yoyote juu ya ulinzi wa watoto wetu. Niwaombe wazazi wenzangu, tuwalinde watoto wetu, tusiwaweke kwenye mazingira hatarishi.
Kwa kule upande kule ipo wazi.
Usimtume mtoto kwenda dukani usiku kwenye giza peke yake. Usimwache mtoto wako analala na mtu wa jinsia nyingine nyumbani, hata kama ni ndugu yako. Sote tumeshuhudia watoto wakibakwa na wajomba, watoto wanabakwa na baba mdogo, watoto wanabakwa na kulawitiwa na ndugu wa karibu kwenye familia. Niwaombe wazazi, tuwalinde watoto wetu. Jukumu la ulinzi wa watoto wetu linaanza na sisi wazazi. Tuhakikishe tunawalinda watoto wetu kwa nguvu zetu zote. Hilo ni jukumu letu la msingi. Lakini la pili, niombe jamii, ndugu zangu wananchi wa Wazo, najua mnanisikia na mtapata ujumbe kupitia vyombo vya habari. Tushirikiane kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Usimuone anafanyiwa vitendo viovu ukanyamaza ukasema hakuhusu. Huyo ni mtoto wako, ni Mtanzania. Tuna jukumu la kuwalinda watoto wetu. Wale wote ambao wanafanya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, wengine tunaoishi nao kwenye jamii, mama anampiga mtoto kisha anasema sio mtoto wake wa kuzaa, anamwagia maji ya moto, anamtesa mtoto, anamfanyisha kazi nzito zaidi ya umri wa mtoto yule. Niombe jamii ya Watanzania wenzangu, tunapoyaona hayo yanatokea kwenye jamii yetu, tusinyamaze. Tuungane kama jamii kwa kauli moja. Mother of Mercy Foundation leo Wametuleta hapa kwa pamoja ili tupaze sauti kwa Watanzania na jamii nzima, tuwalinde watoto wetu, tusiwaache wakateseka. Toa taarifa. Afande hapa amesema kila kituo cha polisi kuna dawati la jinsia, lakini pia tuna serikali za mitaa na vijiji. Tunapoona watoto wetu wananyanyasika, niwaombe twende tukatoe taarifa ili wale wahusika waweze kuchukuliwa hatua, na tusiwaonee huruma wale wote wanaohusika na vitendo vya kuwanyanyasa na kuwakatili watoto wetu katika jamii tunazoishi. Mwisho, mimi niwashukuru, niwatakie kila laheri watoto wetu mliopo hapa, mnaonisikiliza, mmefundishwa mambo mengi ya kujiepusha na kuhakikisha kwamba mnajilinda. Niwaombe msome kwa bidii. Nyie ndio tunaowategemea kuwa marais wetu wa kesho. Nyie ndio tunaotegemea kuwa wanasheria wa kesho. Nyie ndio tunaotegemea kuwa madaktari bingwa wa kesho. Nyie ndio tunaotegemea kuwa walimu wa kesho na wanamichezo mahiri. Nimeona vipaji vya kutosha Mother of Mercy. Mimi niseme mzazi yeyote yule, ukimleta mtoto wako Mother of Mercy Junior Academy hautajuta. Ni mahali sahihi pa kulea watoto wetu. Nawatakia kila laheri. Mkurugenzi na timu yako ni kuhakikishia ushirikiano ya wazo. Mnafanya mambo mengi, tumeanza kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Adija Mohamed Kingaru, niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha Art in Tanzania, na ningependa kutumia lugha mama kwa sababu tupo katika nchi mama. Kwanza kabisa ningeanza na historia kwa ufupi kuhusu siku ya mtoto wa Afrika. Siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kila mwaka tarehe 16 Juni baada ya kupitishwa kwa azimio la nchi 51 wanachama wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU. Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika imekuwa ikiadhimisha siku hii tangu mwaka 1991. Lengo la kuadhimisha siku hii ni kukumbuka mauaji ya kinyama waliofanyiwa watoto wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika ya Kusini mwaka 1976. Watoto mnafahamu kama kuna watoto wenzenu walifanyiwa mauaji mwaka huo? Je, kitendo hicho cha ukatili mnakifurahia ama? Kama hatufurahii kitendo hicho wote tuseme buu. Na kama wote tunapigania haki tuseme yeah. Asante sana. Kauli mbiu ya siku ya leo ya mtoto wa Afrika mwaka 2022 ni tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake na jiandae kuhesabiwa. Kwa hiyo nikisema tuimarishe ulinzi wa mtoto, watoto wote tunasema tokomeza ukatili dhidi yake. Tuimarishe ulinzi wa mtoto. Tuimarishe ulinzi wa mtoto. Asante sana. Kauli mbiu ya kikanda ya Afrika inasomeka kama ifuatavyo: Eliminating harmful practices affecting children's progress on policy and practice since 2013, ambayo inamaanisha tokomeza mila zinazoathiri watoto, sera na utekelezaji tangu mwaka 2013. Kauli mbiu hii inawataka nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kutumia siku ya mtoto wa Afrika kutafakari kwa pamoja hali halisi ya mila zenye madhara katika nchi zetu ikiwemo ndoa za utotoni, ukeketaji na kadhalika. Kuna mtoto yote ambaye anasapoti ndoa za utotoni? Tupo tayari kuoa au kuolewa? Kuna mtoto yote ambaye anasapoti ukeketaji? Tuseme buu kwa mila potofu. Tuseme yeah kwa maendeleo. Asante sana. Aidha, maadhimisho haya ni fursa ya kuangalia hali ya sera na utendaji katika kuwalinda watoto dhidi ya mila na desturi potofu. Art in Tanzania na Mother of Mercy Foundation tukiwa kama wadau wa maendeleo ya watoto katika nyanja za mazingira, michezo pamoja na haki za watoto, mathalan haki ya elimu na usawa wa kijinsia. Kwa kuakisi kauli mbiu ya mwaka huu ya mtoto wa Afrika, tumeamua kuja na elimu na namna gani uharibifu wa mazingira unavyoweza kuathiri na kudidimiza haki za mtoto. Tumedhamiria kutumia maadhimisho haya kupaza sauti zetu dhidi ya kupambana katika kuimarisha mfumo wa ulinzi na maendeleo ya mtoto ili iweze kudhibiti kukemea ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ambao vinasababishwa na mila na desturi potofu ambao bado ni tatizo kubwa na chanzo cha ukatili wa kijinsia kwa kutoa haki sawa kwa watoto.
Athiri na kudidimiza Haki za mtoto. Nizungumzie swala la ukataji wa miti ovyo. Ukataji wa miti ovyo umepelekea matatizo mengi sana ya kimazingira katika jamii zetu na nchi yetu kiujumla. Mfano wa matatizo hayo ni kama vile uwepo wa ukame, ukaukaji wa vyanzo vya maji, ongezeko la joto duniani, kupungua kwa kiwango cha mvua kwa mwaka katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Watu wengi wamekuwa wakichukulia jambo hili katika namna ya kawaida sana, jambo linalopelekea ongezeko kubwa la uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nadhani grade 5 na grade 6 tuko pamoja katika pointi hii ninayomaanisha hapa, si ndio? Grade 5, grade 6 tuko pamoja ya. Kwa hiyo mtoto ndiye mwathirika mkubwa katika mabadiliko haya na uharibifu wa mazingira, kwani tukiangazia ukosefu wa chakula, ukosefu wa kuni ambao ndio imeonekana nishati muhimu na kubwa kwa kutumiwa na watu wengi hususan wanaotoka maeneo ya vijijini, tatizo la maji safi na salama kwa jamii zetu nyingi hapa nchini. Uwepo wa hali hii unajenga hofu, mashaka na uoga kwa watoto, jambo linalopelekea kushuka kwa kasi kubwa katika maendeleo na ustawi wa mtoto katika nyanja mbalimbali. Kama ingelikuwa usiku haujapata chakula na mazingira sio safi na salama, yani sio rafiki, sidhani kama leo hii tungelikuwa na kusanyiko hili mahali hapa. Nadhani sote tunakubaliana katika hili. Hivyo basi ni jukumu letu katika kuzingatia ujumbe huu mzito, kwani si mtoto tu bali sisi sote tunaweza tukawa wahanga wakubwa dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama tulivyoona hapo juu, uharibifu wa mazingira unamwathiri na kumweka mtoto kama mhanga katika nyanja mbalimbali, hivyo kutishia kwa kasi kubwa ustawi wa mtoto. Uharibifu wa mazingira umechangia kuweka mtoto kama mhanga kwa namna gani?
Kwa sasa hivi nipo Madale. Kwa leo nitazungumzia mambo machache kutokana na muda niliopewa. Kwanza tutaangalia maana ya dawati la jinsia na watoto katika kituo cha polisi. Awi! Awe watoto! Dawati la jinsia katika kituo cha polisi ni sehemu maalumu ambayo unaweza kutoa malalamiko yako, taarifa yoyote inayohusu unyanyasaji wa kijinsia. Tunavyoongelea suala la unyanyasaji wa kijinsia ni moja katika jitihada za kupinga ukatili kwa watoto. Ukatili ni kitu chochote kinachokuondolea amani, kinachokunyima raha, kinachokufanya usiwe vizuri katika kuhudhuria masomo, nyumbani na maisha kwa ujumla. Mnanielewa watoto? Mmeelewa maana ya ukatili? Vitendo hivyo vya ukatili ni nini? Mwanze kujua kwanza vitendo vya ukatili ni nini. Hapa ni mara ya pili kuja kuelezea hili swala zima la ukatili wa kijinsia. Nyie wa madarasa ya juu naona mtakuwa mnakumbuka, au mmeshasahau? Mnakumbuka eh? Haya, nawakumbusha wale wadogo ambao hawakuwepo kipindi kile ambacho nilifika. Vitendo vya ukatili ni vitendo vya kubakwa, kulawitiwa, kutukanwa, kunyimwa chakula, kunyimwa haki ya elimu na manyanyaso ya aina mengine ambayo wenyewe mnaweza mkayajua. Hata nyinyi wenyewe kuna watoto wanaowafanyia ukatili wenzao, wanawapiga, wapo wanawatukana, wapo wanaowafinya, wapo wanaowatemea mate wenzao. Hivyo ni mojawapo ya vitendo vya ukatili. Umeelewa? Awi? Aya, nini madhara gani tunayoyapata baada ya kufanyiwa hivyo vitendo vya ukatili? Watoto mkipigwa, mnaweza kuja shuleni mkipigwa hadi mpate maumivu, majeraha, mnaweza kupenda shule? Kwa maana hiyo vitendo hivyo vinatakiwa viondolewe. Kuna kupigwa kwa kuonywa. Awi? Kuna kupigwa Kuonywa, kuelekezwa kule hakuna shida, lakini kuna kupigwa ambako kunasababisha madhara kwa binadamu. Vinaweza kusababisha kufa, vinaweza kusababisha ulemavu. Vitendo vingine ni vya kubakwa. Kubakwa kunaweza kusababisha mimba za utotoni, kunaweza kusababishwa pia ulemavu na mengineyo yatokanayo na hayo matendo, nafikiri mtakuwa mnafahamu. Nini kifanyike kuzuia hivi vitendo? Awi watoto, awi mnasikia huko? Mnapopata madhara au mnapofanyiwa hivyo vitendo vya kikatili, mnatakiwa mje kituo cha polisi, kituo chochote cha polisi ambacho unaona kipo karibu, unaweza kutoa taarifa zako pale, watu watakusikiliza, watakupokea na kuyafanyia kazi yale yote unaofanyiwa. Aidha umefanyiwa mtoto mwenzio au umefanyiwa na mtu mzima, mnatakiwa mje mtoe taarifa. Lakini pia mjiepushe na hivyo vitendo. Unavotembea barabarani usiku uko peke yako, hamna ulinzi, hivyo ni vitu vya kuviepuka. Ukiwa nyumbani, ukitumwa dukani usiku, unaona kuna giza, waambie wazazi, sasa hivi tumezuiwa na Inspector Cecilia kwenda dukani usiku, kuna watu wabaya wanaweza wakatufanyia matendo ya ukikatili. Au jambo jingine, mjiepushe na kupendapenda vitu kama lifti. Unapewa lifti na mtu ambaye humjui au ikakuletea madhara. Lakini mila potofu, masuala ya ukeketaji, kama kuna familia bado zinaendeleza hayo mambo yasiyokuwa ya kimaadili, mnatakiwa muwakumbushe wazazi kwamba hivi tumezuiliwa. Lakini kitu kingine, mavazi. Unaangalia ni mavazi gani ambayo unavaa unavoenda sehemu yoyote. Vaa kiheshima, usivae nguo ambayo inaonyesha moja kwa moja maungo yako, yanasababisha vichocheo kwa watu wabaya kukufanyia ukatili. Kwa hiyo hata mnavonunuliwa nguo huko nyumbani, mna nafasi ya kuwashauri wazazi, usininunulie mavazi ambayo yanaonyesha parts ambazo yanaweza kunisababishia madhara. Mnaelewa watoto? Awi? Basi la msingi ni hilo, kuchukua tahadhari na kuripoti unapoona kuna matukio kama hayo. Unaweza kuripoti polisi, unaweza kuripoti shule, lakini kwa wazazi ili wayafanyie kazi na kuweza kutokomeza swala zima, ili mtoto wa Afrika aweze kuishi kwa amani, kupata elimu na kuwa mzazi, baba, mama bora katika jamii.
Safi sana. Hebu piga makofi kwa inspekta. Asante sana. Huyo amekuwa inspekta wetu Cecilia kutoka katika kituo cha polisi Madale.
Kwa niaba ya taasisi yetu ya Mother of Mercy Foundation, lakini pia kwa niaba ya taasisi ya Art in Tanzania kukushukuru pia kwa niaba yao. Hakika tumefarijika sana kwa sababu tunajua ulikuwa na shughuli nyingi na mambo mengi, lakini umekubali kukaa na sisi kwa takriban nadhani ni zaidi ya masaa 3. Mungu akubariki sana. Lakini niwashukuru Art in Tanzania kwa kazi kubwa mliofanya. Thank you very much for your participation. We have enjoyed your being here, and we think that maybe next year when we will be celebrating the same day as today, you will be available here. I don't know if you manage to come back in 1 year time. I don't know. I'm not sure.